Hivi ni kweli kabisa ya kwamba Hamisa Mobetto ni chini, yani amepigwa chini na mziki wa Tanasha Donna? Hebu niambie kwa upande wako, ni kweli kabisa Tanasha Donna Oketch, mrembo wa Nasibu Abduli almaarufu kama Diamond Platnumz, ni zaidi ya Hamisa Mobetto, ex girlfriend, lakini mama mzazi mwenza na Diamond Platnumz almaarufu kama Simba wa mbuga ya Tandale? Mimi naomba nianze kwa njia ya swali, especially kupitia moja kati ya comment ambazo nimesoma right now kupitia page Mama Zaidi ama kwenye YouTube channel ile ya Tanasha Donna. And from this point naomba nisogeze kama ilivyo na kisha tutaanza rasmi kabisa. And this is the first comment. Ya kwanza kabisa naomba niitoe kwake Ismail Lameki, akasema kwamba I say kama amezidi Hamisa Mobetto naomba like zenu kwangu please. Kama amezidi Hamisa Mobetto, mi naomba like zenu kwangu please. Unaambiwa watu walimiminika kama mvua for the first time. Ilikuwa ni moja kati ya komenti za mwanzoni kabisa na ikawa imepata watu zaidi ya 820 ambao walipenda kile ambacho alikuwa amekiandika. By the way ni kwamba watu 820 wamekiri wazi kabisa ya kwamba Tanasha Donna Oketch ni moto wa kuotelea mbali kwa Hamisa Mobetto. I got nothing else to say. Lakini pia nimeipata moja kati ya comment ambayo nikisoma tu hapa najua hey, huyu ni Mswahili huyu, mtizitizi, mbongo bongo, mtu wa Tandale huenda pia, ama mtu wa Mwananyamala ama sehemu zingine ambazo tunazifahamu like that way. Yeye anasema kwamba moja kati ya comment yake kubwa zaidi ambayo imenifanya nikusogezee hii habari ni moja kati ya ku criticize kile ambacho anakiona kwa Hamisa Mobetto. Anajulikana kwa jina moja tu kama Beatrice Kingsley, then anakuambia Hamisa haoni ndani, hashtag Tanasha ni moto, we love you, hashtag Hamisa kambali, sauti yako ni mbaya sana, hashtag Tanasha umeweza. Then akaweka emoji za kukiss na kisha akasema I like this song, na alivyoandika hivi unaambiwa watu 18 walimunga mkono na hakuna aliyebisha juu ya hili. Then as video nikasema oh my god, inabidi nikusogezee kama ilivyo, au sio? Hebu niambie, tukiwa ndo kwanza tumeanza na tujaanza na wimbo wenyewe kamili, je, ni kweli Tanasha Donna Oketch aka Akitanda ini mkalia nyongo wa Simba Nasibu Abduli almaarufu kama Diamond Platnumz ni moto kwa Hamisa Mobetto? Shuka nami kwa njia ya comment hapo chini, then I'm coming to you. Lakini kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya hii channel ambayo unaicheki right now, make sure umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na make sure pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe. Then mimi naungana wewe very soon kwa uchambuzi wa undani zaidi juu ya hii nyimbo, na stick na mimi mwanzo mpaka mwisho. This is how we do, man. Right this way. Na kwa wale ambao ndo kwanza wanajua kwamba Tanasha Donna ameachia hii nyimbo, jua kwamba haujachelewa kivile, kwa sababu siku haijaisha, ni masaa kama 7 hivi ambayo yamepita. Then nilipokuja kupata hii habari niliona kabidi nisubirie ni mapokezi gani ambavyo watu watakuwa wameichukulia kwa upande wao. Sasa nyimbo kamili ni nyimbo ya Tanasha Donna. Neno Oketch ametupa mbali, ametumia Tanasha, yani Tanasha, then Don ama double N A, yani Donna. Nyimbo ni ya kwake mwenyewe ambayo inafahamika kwa jina la Radio, ambayo ameitengeneza akimshirikisha Baraka Jacuzzi, yani Baraki Jacuzzi, na ni official video ambayo ameachia muda na wakati, yani majira ya tarehe 29 mwezi wa 4 2019, ikiwa ni siku ya Jumatatu. Cha kwanza kabisa ni nyimbo ambayo imetekeleza kile ambacho Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz alikiongea wakati anafanya exclusive interview ndani ya Wasafi FM. Alisema kwamba mrembo wake Tanasha Donna alihitaji asifanye kabisa mziki, na ni moja kati ya swala ambalo alikuwa ametandikwa na presenter kutokea pale, akawa anahitaji kujua, je, ulishawahi kusema kwamba moja ya vitu ambavyo utamani kuviona ni kuona mke wako ama mpenzi wako anafanya mziki, na ulisema kwamba huitaki hivi ama huhitaji hivi vitu vitokee kwa sababu tayari unazijua zile kashikashi za masuala ya mziki, so you would not like to see this happening.
na that was where it started. Has video na nikusogezee video view ama preview ya video nzima like how it happened. Oh yes, tunaingia kwenye kipengele cha nyimbo yenyewe kama ambavyo nimekuambia. Song kama nilivyokutajia, Tanasha Donna Radio is the name of the song, then Tanasha Donna featuring Baraka Jacuz official video, na kwa muda wa masaa 7 imepiga views zaidi ya 81,000K, na katika hao watu zaidi ya 7,500 wamependezwa zaidi na kile ambacho Tanasha Donna amekiimba. Lakini kama hujapata wasaa wa kuweza kutembelea kwenye YouTube channel yake, ukweli ni kwamba Tanasha Donna amepata zaidi ya watu 1,100 ambao wamependezwa na kile ambacho alikuwa anakiimba, na wakawa wamecomment karibia kila mmoja kile ambacho alikuwa anajisikia na kuona kwamba I have to say this, I have to talk like this. Ndivyo ambavyo alikuwa anaongea. Na kwa mfano, labda ngoja nifanye kazi moja tu ya kwanza, ni kukusogezea comment kadhaa ambazo nimezipata kutumia page hii ya comment section kupitia YouTube channel ya Tanasha Donna. Then naona unaweza ukajionea ni kwa namna gani ambavyo watu wanampenda. Na nikianza na Ismail Lamek anakuambia kama amemzidi Hamisa Mobetto na mbali tena sana tu, like zangu please. Akapata comment zipatazo 20, likes 820 pia. Lakini kutoka kwa Wairun Noah kutokea nchini Kenya, huyu ni +254, anasema full support from home, we love you girl, this is full big tune, go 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 girl, hatubahatishi. Ndivyo ambavyo amesema mwenye ubini wa Nora tokea nchini Kenya kwenye kodi ya 254. Hivyo ni kwa namna gani ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukajionea, eh? Ni namna gani ambavyo anakubalika na namna gani pia ambavyo anachukulia. That is Tanasha Donna and that is how she's doing. Lakini kutoka kwa Tyson Lamek anasema kama unampenda Shemela, yani hashtag Tanasha kama mimi, basi gonga like hapa ndugu yangu, na watu 192 wakapiga like pale. So unaweza kuona mtu wangu ni kwa namna gani ambavyo amekubalika na ni kwa namna gani pia ambavyo anaheshimika sana. Na kama itoshi, kutoka kwa Lobizo KE 44 anakuambia nobody is talking about how it lit Baraka Jacuzzis, and akapata likes zipatazo 115 kama sehemu ya watu ambao ameappreciate kile ambacho amekifanya pia Baraka Jacuzzi, and that is how we are doing. Lakini kutoka kwake Shabani Chai anakuambia bwana Tanasha Donna ni moto wa Kenya, gonga like hapa then twende sawa. Akapata likes zipatazo 86. Lakini kama itoshi pia ninaye kutoka kwa Lyrics TV anasema if you are waiting for the collab between Diamond Platnumz and Tanasha Donna, gonga like. If you are waiting for the collab between Diamond Platnumz and Tanasha Donna, then gonga like. Akapata likes zipatazo 91. Mike Mikain 7 hour ago, then the comment was edited. Anakuambia how many you came to criticize Tanasha on trying to sing, then he got surprised. Like damn, that voice man. Diamond Race. Hashtag 254 baby. Hashtag huyu si. Hashtag Hamisa Mobetto. Hey, bwana, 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 bwana. Naomba nirudie. Anakuambia how many you came to criticize Tanasha on trying to sing, then you got surprised. Like damn, that voice. Salute. Hashtag Diamond Race. Hashtag 254 baby. Hashtag huyu not C not Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto. Mama Hamisa Mobetto, what is this? What is this? What is this? Karibia kila moja na comment vibaya. Yani anakukriticize. Da. This is sad news. Atuachane nao kavipi, tuendelee na comment zetu kutoka kwake Beatrice Kingsley. Nilikusomea hii mwanzoni, yeye alikuwa anasema kwamba Hamisa ni ndani, hashtag Tanasha ni moto, we love you, hashtag Hamisa Kambari, sauti yako ni mbaya sana. Then hashtag Tanasha unaweza, love, then I like this song. Akapata likes zipatazo 18 na bila hasbidi naisogeza kama ilivyo pia kupitia hapa ndani ya moja kati ya TV ambayo unaiangalia, eh? Yes, like that way. Lakini nikusogezea comment zingine mbili tatu, utaamini kwa namna gani ambavyo Tanasha Donna amepokelewa. Kiukweli kabisa I say kuna watu wame appreciate kile ambacho amekifanya. Kwa mfano Jackie Patrick anakuambia kwamba ye kwa upande wake anakuambia wow, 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 keep it. I love the song and your voice, damn, it is good, eh? Even ndivyo ambavyo E bwana, kwa kifupi ni kwamba Hamissa Mobetto amekandiwa zaidi kuliko kile ambacho tulikifuata hapa. Lengo letu ilikuwa ni kuangalia ni kwa namna gani ambavyo amefanya vizuri na takwimu kamili, lakini we heard about this again. Amepata views wengi zaidi ya 81,000, amepata likes nyingi zaidi ya 7,500, dislike chache sana sana kama 400 na kitu, lakini pia comment zaidi ya 1,100. And that is Tanasha Donna, aka a sweetheart of Diamond Platnumz, and that is how she learning her life. By the way, kama ndo kwanza umetutembelea ndani ya channel yetu, kama ambavyo unaweza kuwa unanisikia hapa straight, hakikisha una join channel hii, bonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza pale unapokuwa umesubscribe, ili ujihakikishie kila update kuwa inakufikia kwa wakati haraka iwezekanavyo. Then mimi naitwa Hasbillion, yani HSBI then BILLION, Hasbillion. I'm out. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi.